Katika kitabu hiki cha Mathayo sura 24 tunaanzia lile fungu la 21. Anasema kwa kuwa wakati huo kutakuwako ziki kubwa. Ni kwamba sasa hii ziki kubwa inaanza kutokea. Na wakati mwingine itatokea hii ziki kubwa baada ya unyakuo. Sasa itatokea ziki kubwa kwa wale watakaokuwa wameachwa. Habari ya unyakuo itakuja kwa namna gani? Tutaona huko mbele ni vifungu vinavyofuata. Amesema watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Ni pale ambapo utaanza kusikia watu wanatafuta watu wenzao hawaoni. Jamani, simu zinakuwa simu. Huyu anapiga simu, umenionea kwa mume wangu, asema sijamuona. Huyu anapiga, umenionea kwa mke wangu, asema sijamuona. Umenionea kwa mtoto wangu, sijamuona. Umenionea kwa mama yangu au baba yangu, sijamuona. Fulani kila mahali utaanza kusikia sasa watu wanaanza kupiga simu, wanawatafuta watu. Tulikuwa naye tu ghafla hatujamwona, amekwenda wapi? Amekwenda wapi? Ehe. Nguo zake zipo, simu yake ipo, fedha zipo, lakini hatujui amekwenda wapi. Tayari Mungu ameshanyakua. Sasa wakati unaanza kusikia hayo, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, mpaka taifa zima na hata duniani, mpaka kwenye taifa habari mtu anakaa anasema kuna watu wamepotea, hawajulikani walikokwenda. Umekaa kwenye taarifa habari sasa unaangalia kwamba kuna watu, taarifa ya habari sasa tunasoma taarifa habari, kuna watu kadha wa kadha wamepotea, hawajulikani walikokwenda. Lakini vitu vyao vyote vipo, nguo zao zipo, mavazi yao yapo, fedha zao zipo, lakini hawajulikani walikokwenda. Ukiwa kwenye TV unaangalia namna hii, na wakati huo pengine na kwenye mtaa wako na tayari taarifa umeshazipata kweli na mama fulani hatumuoni, na kweli naye haonekani. Jamani, hili jambo ni la nchi nzima. Mimi nilifikiri ni kwangu tu, na mimi mtoto wangu simuoni, na mimi mume wangu simuoni, mke wangu simuoni, amekwenda wapi? Jamani, hili jambo kumbe nilifikiri ni kwenye mtaa wetu tu, kumbe ni la nchi nzima. Jua sasa umekwisha kuachwa. Wakati huo umekwisha kuachwa. Unakimbia polisi, ngoja nikatoa taarifa polisi. Unafika unamkuta mkuu wa kituo, jamani, nimekuja kutoa polisi taarifa. Taarifa gani? Nimepotolewa na ndugu yangu. Kumbe huyo unaenda kumtolea taarifa na yeye ameachwa. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na yeye ameachwa. Watu watakimbia, wanakwenda sasa, jamani, jambo hili limekuwa sasa, tufanyeje? Hebu tuingie kwenye maombi, twende tukamhusisha sijui kiongozi nani nani. Wakati wanaenda na yeye ameachwa. Wakati wa Bwana kulinyakua kanisa, inategemea na maisha yako yakoje wakati huo. Sio umeanzaje, jana ulikuwaje, juzi ulikuwaje. Sasa ukoje? Wakati anakuja kuchukua kanisa, sio jengo hili. Wala hata kanisa lako lina kiyoyozi, ni zuri, liko namna gani, kwa unaweza kuweka hata chakula chini ukala tu bila kuona kinyaa. Hachukui kanisa. Anaposema kunyakua kanisa, ni wale watu walioosha mioyo yao kwa damu ya Yesu, wakaziacha dhambi na wakaamua kumuishia Mungu maisha matakatifu yenye wokovu kamili, ambao wanatembea katika utamaduni. Jumapili tuliona utamaduni wa asili ya watu wa mbinguni. Amen. Ambao Yesu atawachukua wale watu, atakwenda kukaa nao miaka 7, na wakati huo ndipo mpinga Kristo atakwenda kujifunua, na hata watu wanaofikiri kwamba wanamwabudu Mungu ndipo watabaki wanashangaa, tulifikiri tunamwabudu Mungu, kumbe tunamwabudu Mungu. Mchungaji, ulikuwa unatupeleka wapi? Mbona hukutuambia mambo haya? Tazama tumeachwa, na mchungaji wako naye ameachwa, kwa sababu ulikataa kweli. Ulipoambiwa kweli ukasema kanisa sio moja na hama. Wakati wa unyakuo unachengana nao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Saa ya unyakuo Yesu anasema tutaona kwa mbele, anasema tazama nimesimama milangoni. Yuko mlangoni sasa hivi, anasubiri mlango ufunguliwe abebe watu wake. Sasa anasema kutatokea ziki ambayo haijawahi kutokea wala haijawahi kuwako tangu ulimwengu uumbwe, wala haitakuwako kama hiyo ziki ikishamaliza. Anasema na kama siku hizo zisingafupizwa asingeokoka mtu yeyote. Kama zisingekuwa fupi hata wateule wangebadilika, asingeokoka mtu yeyote. Kwa hiyo zitafanywa fupi ili kuchambua magugu na ngano. Walioamua kujikana nafsi zao kwa ajili ya Kristo Yesu, wakabeba msalaba wakamfuata Yesu, na wale ambao wamo kanisani kwa sababu ya mambo yao yao. Na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa ajili ya wateule zitakuwa fupi, ili kusudi hata na wateule isije kafika wakati wakaondokeamo. Sasa fungu la 23, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yupo kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sema makristo wa uongo. Asante sana. Watatokea makristo wa uongo. Hapo tuende vizuri. Na manabii wa uongo. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Maanake watafanya miujiza mikubwa ambayo mtu akiona anasema hakika huu ni uwezo wa Mungu. Rudi kwenye Ufunuo 13 ndio tena uyajue mambo hayo. Sema yule atakapoinuka ndipo atakaweza kuamuru hata moto ushuke juu mbinguni. Amen. Amen. Kwa hiyo usitishwe, na ninawahurumia sana watu ambao wanaenda wanatangatanga kwenye makanisa kwa kufuata miujiza. Nawahurumia sana. Unajua, usiende kwa sababu ya muujiza, nenda kwa kumaanisha kumtafuta Mungu, kwamba hata akinijibu yeye atabaki kuwa Mungu, asiponijibu yeye bado ni nani? Ni Mungu katika maisha yangu. Amen. Haleluya. Haleluya. Usimtafute Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Hebu mtafute Mungu ili aonekane kwenye maisha yako. Muujiza wa kwanza ni Yesu kukaa ndani ya mtu. Huo ndio muujiza wa kwanza. Muujiza wa pili ni mtu kukaa ndani ya Yesu. Amen. Ndio maana anasema msisumbukie maisha yenu, mle nini mvae nini. Anasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake yote. Anasema ndipo mengine hayo mtazidishiwa. Sasa unasikia leo pale kuna muujiza, yaani yametendeka mambo kwa hatujawahi kuyaona, unakimbia. Turudi vizuri kwenye fungu hili. Anasema fungu la 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Ili iweje sasa? Na maajabu ili iweje? Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Unaona maneno hayo? Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu anasema tazama nimekwisha kuwaonya kabla ya hayo mambo. Kumbe kuna saa inakuja, kuna wakati unakuja. Yesu akaona akasema, ngoja niwaambie mapema. Kwa hiyo imefika wakati watu wameikana imani ya kweli ya Kristo, na shetani amekuja kuwekea uvivu watu wa kuomba. Yaani sasa hivi shetani anachokifanya ni kuwaondolea watu nguvu ya maombi, akawaaminisha katika vitu kuliko kuwaaminisha katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Mtu baada ya kutembea na Yesu ndani ya moyo wake, anatembea na mafuta, anatembea na chumvi, anatembea na mchanga, anatembea na kitambaa, anatembea sijui na nini. Akitaka kusafiri akijipaka ile mafuta, ndio ibada imeisha hapo, ndio maombi yameisha hapo. Leo hii ukifuatilia hata kwenye vyombo vya habari utasikia nilipotumia ile mafuta ya upako, nilipotumia maji ya upako, nilipotumia ile chumvi, nilipotumia kile kitambaa, kwa kweli mambo, utasikia kwamba Yesu ametenda jambo hili. Sasa unaanza kuona vitu Vimeanza kuchukua nafasi pole pole ya kumhamisha Yesu kwenye mioyo ya watu. Sasa hao watu wapo kwa sababu gani? Ili waweze kuwapoteza hata wateule. Sasa fungu lile la 26, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, msitoke. Pale uliposimama imara kabisa, usitoke, usitoke. Ufunuo 3 anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Shika sana ulicho nacho. Sasa basi akiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki, msiamini. Hata yuko hapa msiamini. Shika ulicho nacho, shika wokovu wa Kristo wa kweli, shika injili ya Kristo ya kweli uliohubiriwa ukaiamini. Anasema kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. 28 Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo atakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza. Ili jua unaliona litawekewa giza. Kwa hiyo mchana utakuwa kama usiku na usiku utakuwa usiku. Na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni. Ikiwa naambiwa nyota moja ni kama dunia hii ilivyo. Sasa angalia kwambia nyota zitaanguka kutoka mbinguni. Na nguvu za mbingu na nguvu za mbinguni zitatikisika. Fungu la 30. Anasema ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Halafu ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Fungu la 31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbinguni mpaka mwisho huu. 32, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Sikia sasa, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Tunapoyaona sasa hayo, tutambue yuko karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Huyu ni Yesu anasema maneno haya. Haleluya, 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 amen. Anaendelea fungu la 36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ilivyokuwa siku za Nuhu. Siku za Nuhu ilikuwaje? Nasema ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa sababu ipi? Siku za Nuhu zilikuwaje? Fungu la 38. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Maana yake shangaa mko kwenye sherehe, bibi harusi anachakuliwa anapelekwa, unabaki kuangalia bwana harusi umuoni, bibi harusi ameondoka. Bibi harusi unabaki kwenye sherehe yako, unaona bwana harusi ameshaondoka, umebaki na wasimamizi, bwana amenyakua. Walikuwa wakihangaika na kusumbuka na maisha yao, hawakuhangaika kusumbuka na Mungu. Anasema ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mpaka leo watu wanaoana, sherehe zinaendelea, watu wanakula, watu wanajenga, wananunua magari. Anasema kazi zote zitaendelea, lakini atakuja wala wataamini. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa anaendelea fungu la 40. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Sasa sijajua nani atatwaliwa, ni wewe au ni jirani yako? Saa usioizani. Unaweza ukashangaa hapa tuko kanisani, parapanda ikapigwa. Walio safi na Bwana, walioweka connection yao vizuri na Mungu, walio vizuri kiroho, maisha yao wamejiweka sawasawa kutembea na Yesu, ambao walisema sisi hata tuwe wajinga kiasi gani, hatutaikana asili yetu ambayo Mungu ametuumba nao, hatutajikana wala kumkana Mungu. Tuko tayari kutembea kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunajivunia jinsi tulivyo kwa ajili ya Mungu wetu. Hao walioichukia dhambi, waliochukia kila aina ya ubaya, ambao ndani ya mioyo yao hawajaweka hasira wala chuki. Mtu wa Mungu, Yohana Mbatizaji alipokuja, alikuja kuitengeneza njia, maana yake kumwandalia Yesu Kristo njia. Ndio maana alisema itengenezeni njia, itengenezeni njia. Sasa nikusomee sasa kitabu hicho usikie kidogo hapo, usikie anasema itengenezeni njia. Alikuja kumtengenezea njia, na akaanza kuambia watu makosa yao. Alikuwa anawaambia watu makosa yao. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na Isaya 58 kwambia kila mmoja ameitwa kwa namna yake. Isaya 58:1 anasema piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, maana yake kama vipaza sauti hivi. Waambie watu wangu kosa lao. Mungu anataka tuwaambie watu wake makosa yao. Mungu anataka tuwaambie watu wake dhambi zao. Mungu anataka tuwaambie watu wake uovu wao, ili watubu wamgeukie Mungu. Ndicho Mungu anataka. Haya mengine ni baadaye, haya mengine ni mengineyo. Jambo la kwanza ndani yako, weka connection na Yesu. Piga kelele, piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta. Sasa watu wa kizazi hiki hawataki kuambiwa makosa yao. Wakiambiwa makosa yao unaona amenuna. Akiambiwa makosa yao haaji kanisani. Akiambiwa makosa yao amehama kanisa. Wewe hama, nenda, lakini unaenda umeshaambiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hama, nenda unakokwenda, lakini iko sawa, utakuwa unafikiria kilichonihamisha ni niliambiwa. Hiyo sauti haitaisha ndani yako. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe usitutishe kuhama, hama. Lakini siku ya unyakuo utakuwa umechingana na mshahara. Nenda kahubiriwa hayo unaohubiriwa, miujiza ipo tu. Tunakwambia ukweli wa Kristo, na namshukuru Mungu. Roho Mtakatifu namshukuru, tunapomuita kufungua watu anaofungua. Namshukuru. Sasa kama ametupa uwezo wa kuweza kuambia watu wakafunguliwa, na Mungu akafungua vifungo vigumu vizito ambavyo hata watu hawaamini, kwa nini tusiwaambie watu hao ukweli? Maana huo muujiza tu wa kufunguliwa hakutakupeleka mbinguni. Kweli ya Kristo itakupeleka mbinguni. Amen. Amen. Neno la Mungu linasema nao wataijua kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Kweli kweli. Lakini lazima na kweli tukwambie. Amen. Amen. Yesu akasema ni afadhali uende mbinguni ukaurithi ufalme wa Mungu ukiwa na jicho moja kuliko kwenda jehanamu na macho mangapi? Ukaenda jehanamu una miguu yako miwili na mikono yako miwili. Ni afadhali ukaenda mbinguni umepoteza kimoja kati ya viungo vyako kuliko kwenda jehanamu na viungo vyako vyote. Wanje ikate, ni lipstick ikate, ni uongo kata, ni hasira kata, ni uzinzi kata, ni ulevi kata, ni chuki kata. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Hata kama ukiona ni rafiki wa namna gani, jitenge naye.
Tutakapomaliza somo hili tutajifunza uone aina za watu tulionao makanisani. Biblia imeweka wazi. Sasa hapo ndipo utajijua wewe uko kwenye aina gani. Tutaanza hii Sunday school, tunaendelea nayo kadri Bwana atakavyotusaidia. Utaanza kujichambua wewe uko kwenye eneo lipi. Sasa hapo ndipo unachotakiwa wewe mwenyewe ukaenda kumwambia Mungu nisaidie. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa Yohana akaja kutengenezwa. Yeye alikuwa kama mtangulizi. Anasema katika Mathayo 3 mstari wa kwanza, nianzie hapo. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema siku zile aliondokea Yohane Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umewakaribia, umekaribia. Ndiyo. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mimi nakwambia tubu dhambi zako, kwa maana unyakuo wa Kristo Yesu umekaribia. Kwa maana ujio wa pili wa Yesu Kristo umefika. Tubu. Using'ang'ane kwenye dhambi. Yaani kuna watu wengine tunao kanisani, yaani tunao kabisa makanisani, anaonekana ni mpendwa vizuri, yuko safi, yaani safi kabisa. Akiwa kanisani ni mpendwa mzuri sana. Kutana naye mtaani sasa. Yaani kwa mwingine utamani hata kwambie Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiwe mrokole wa kanisani, uwe mrokole hata huko nje. Watu wakikuona wanasema hakika kweli Mungu yupo, na huyu mtu amebadilika. Aliyekuwa anavaa tunguo twa nusu uchi leo amebadilika. Aliyekuwa anavaa suruali kama wanaume leo amebadilika. Waone badiliko. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mabadiliko yako yasiwe ya kanisani, huo ni wokovu wa kifafa. Usiwe na wokovu wa kifafa. Amen. Mwambie jirani yako usiwe na wokovu wa kifafa. Haleluya. Haleluya. Utaachwa. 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 Badilika. Badilika. Nataka mtu hata tukija nyumbani kwako tunaenda kwa fulani, hata kama ni ghafla, ukutwe katika mazingira sahihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ghafla akatokea mgeni, au pamoja na hivyo ghafla ikatokea chochote kinachogharimu yule mtu aingie chumbani kwako. Unaweza ukalazimisha asiingie chumbani, na lakini ndivyo ilivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Hey, inakuwa ya mtu yule ambaye anataka kwenda amekwenda padri kumtembelea nyumbani kwake. Alipofika padri nyumbani kwake akamwambia mtu ombe, kaomba. Akamwambia sasa nataka nibariki nyumba. Kubariki naenda kuanzia chumbani kwako. Akamwambia padri subiri kwanza, twende tunaanza kubariki chumbani kwako. Akachukua na yale maji ya baraka. Wamefika chumbani, rafiki yangu utafikia na alapo sungura. Nguo za ndani ziko hapo, hii viko hapo, yaani hapaeleweki chumbani. Alichokifanya padri ni kwa ya akimwagia maji kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, hapo hapo anazunguka kwa jina la Baba na Mwana, anarudi pale, anazunguka, anarudi pale pale. Kumbe ameshagundua pale kuna jambo. Sawa, sio izani. Tengeneza moyo wako. Yesu anakuja. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Usishiriki dhambi. Simama katika uhalisia wako. Tunataka tukuone kwa utofauti. Sasa Yohana Anawaambia watu tubuni dhambi, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na ndio maana Yesu anakuja anawaambia wale watu wanafunzi, akamwambia tuambie Bwana, ufalme wa Mungu unakuja lini? Akamwambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa chunguzwa, maana ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yenu. Na mimi natamani ufalme wa Mungu ukae ndani yako, ule ufalme wa shetani utoke ndani yako. Ukitembea katika ufalme wa Mungu utathibitika ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ufalme wa Mungu hauwezi ukakaa ndani ya mtu ambaye ni mzinzi, ni mlevi, ni mwasherati, yumo kanisani akiwa amevaa hirizi. Ufalme wa Mungu haukai kwa watu wa namna hiyo. Amen. Amen. Sasa Yohana anawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa anawaambia kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Fungu la nane anasemaje? Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Wangapi hawajabatizwa ubatizo wa maji? Nyosha mkono. Tukimaliza ibada muonane na katibu waandike majina. Amen. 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 Unyakuo unaweza ukaja ukaachwa mbinguni, eh? Muulize Nikodemo. Yesu anamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hata uilisi ufalme wa mbinguni. Akamwambia nitawezaje kuingia tumboni mwa mama yangu, mimi ni mzee tena nikazaliwa upya? Kwa hiyo inabidi utendewe haki, kubatizwa na kutimiza haki yote. Sasa fungu la 7, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka. Wale nao waliitwa wazao wa nyoka. Masadukayo na Mafarisayo walikuwa ni watu wa dini, wameshika dini sana. Na hutaki kwa maana mimi dini ya baba yangu ni ya babu yangu. Hao walikwenda kwa Yohana waliposikia kutubu dhambi. Wewe ng'ang'ana na dini ya baba yako haikupeleki kokote. Ng'ang'ana na dini sijui ni ya babu yangu alizaliwa, haikupeleki kokote. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Ili uende kwa Baba lazima upitie kwa Yesu, na kupitia kwa Yesu ni kutubu dhambi zako ukaziungama na kuziacha. Amen. Inabidi uishi katika utamaduni. Nilikwambia Jumapili, uwe na utamaduni tofauti na utamaduni wa watu wa mataifa. Basi zaeni matunda yapasayo toba. Ndivyo anatuambia tuzae matunda yanayopasa toba. Tuishi sawa sawa na jinsi tulivyoungama lile ungamo la dhambi. Tuishi sawa sawa na jinsi tulivyotubu tukamwamini Kristo Yesu. Tusitembee tena kwa kumchanganya Yesu. Zaeni matunda yapasayo toba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa fungu la 9. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Ukatwa na kutupwa motoni. Kila mti usiozaa matunda ukatwa na kutupwa motoni. Sasa sijajua ndani yako umezaa matunda, sijajua. Sijajua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Umezaa matunda yapasayo toba, sijajua. Unajua mwenyewe. Mahusiano yako na Mungu unayajua mwenyewe. Njia zako na Mungu unazijua mwenyewe. Matendo yako unayajua mwenyewe. Mtu wa Mungu, Yesu anasema ukae tayari. Siku sio izani Hapo hapo anashuka pa, walio wa kwake wanaondoka. Na nimekwambia haitegemei kwamba jana ulikuwaje, juzi ulikuwaje. Inawezekana jana ulinena kwa lugha, lakini leo umeamka umechukizana na mume wako, umembeba kifuani, unaachwa.
Huyu nafuu wake tu utaachwa. Anakuja
Ataangalia wakati huo ukoje. Sasa wewe kana ni hasira yako tu kifuani, kila wakati ni hasira, utake kuachilia, utake kusamehe, endelea kukaa na manunguniko yako kila wakati. Paulo anasema msio wenye kunungunika kama wengine walivyonungunika. Mungu akawatumia nyoka wa moto akawang'ata wakafa kule jangwani. Kaa na manunguniko yako na mihasira yako, utaachwa. Kaa na chuki zako, utaachwa. Uongo na usengenyaji wako, wizi wako, utaachwa. Choyo na ulevi na roho mbaya ulionao utaachwa. Anapokwenda kufunuliwa hasi. Sasa Yohana ataitengeneza njia, na wakati wao wanaenda kuwabatiza wale watu, ndipo wale watu wanaambia kwamba Yesu anatokea, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za dunia, akashuka. Wanataka kumbatiza. Yesu anamwambia nibatize. Yohana anamwambia mimi siwezi kukubatiza wewe, mimi ndo nataka nibatizwe na wewe. Kama wewe nibatiza, akamwambia hapana. Maana ameshawaambia watu kwamba siwezi kulegeza hata gidamu ya kiatu chake, kamba ya kiatu siwezi. Huyu ni mtu wa tofauti. Lakini Yesu akamwambia hapana, wewe nibatize ili haki yote itimie. Tunapobatizwa tunapata haki yote. Amen. Sio ule ubatizo wa maji hapa. Tuliona ule ubatizo wa maji hapa, walikuwa wanapuliziwa wale walioshika maiti na wale wanajisika.